Na ndiyo maelekezo ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kila wakati anapopata nafasi ya kuzungumza, anazungumza tutatue kero za wananchi. Wananchi wanafurahi kwamba tuko serikali yetu inatujali, wanatujali wanapoona kwamba kero zao zinashughulikiwa. Na hata hatua ya kumsikiliza tu mwananchi kwamba umempa nafasi ya kumsikiliza inamfariji. Inawezekana kero ni nyingi na kweli zipo, lakini lazima tuzisikilize na kuzitatua. Kuna kero nyingine ziko ndani ya uwezo wetu, kuna kero nyingine ziko nje ya uwezo wetu, lakini zile ambazo ziko ndani ya uwezo tuzitatue, na zile ambazo ziko nje ya uwezo tuzifahamu, kwa sababu bila kuifahamu kero huwezi kuipeleka katika ngazi ambayo itapatiwa ufumbuzi.
Nadhani vipaumbele vyangu vyote vitalenga yale ambayo ameyazungumza. Kubwa ni uzalishaji mali na ukuzaji wa mapato ya wilaya kama ambavyo imeelekezwa. Alafu haya mengine yote yatafuata baada ya haya. Mimi matarajio yangu ni kwamba watanipa kwanza ushirikiano, hilo la kwanza, lakini la pili na mimi nitawapa ushirikiano. Lakini la tatu, tuibadilishe wilaya yetu kuwa wilaya ambayo ni ya kutiliwa mfano kwa uchumi, kutiliwa mfano kwa usalama, kutiliwa mfano kwa siasa bora, kutiliwa mfano kwa kila kitu. Yeah.
Niseme kwanza nimefurahi sana kufika Kibaha, nimepokelewa vizuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametupa taarifa fupi ya hali ya mkoa na changamoto mbalimbali, lakini na mambo makubwa ambayo yameshafanyika ndani ya mkoa huu wa Pwani, hasa kwenye masuala ya utekelezaji wa ilani na hali ya maendeleo ya wananchi wetu. Niseme kwamba nikiwa mkuu wa wilaya ya Kibaha, kwanza nitashirikiana na viongozi wenzangu, nitashirikiana na wananchi katika kutatua kero na kupatia majibu ya kudumu masuala yote ambayo ni changamoto kwa wananchi wetu. Ninajua ndani ya wilaya yetu ya Kibaha kuna viwanda vikubwa, kuna wawekezaji wakubwa. Kama sikosei, ndio wilaya ya kwanza inaongoza kuwa na viwanda nchini ikifuatiwa na Mkuranga au kama zinashabiana. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba wawekezaji wote tutapita na kuona mafanikio yao na changamoto zao, na kupitia serikali tutaweza kuhakikisha kwamba masuala yote ya uzalishaji, kila kiwanda kiweze kuzalisha kwa asilimia.
Nafikiri mmemsikiza mkuu wa mkoa wa Pwani Kunenge ameshatoa maelekezo ya vitu vya kwanza ambavyo tunataka kwenda kuanza navyo. Kwanza sisi kama wakuu wa wilaya inapaswa kufanya kazi kama timu, lakini tunapaswa kutatua kero za wananchi, haswa kero za migogoro ya ardhi ambazo zimebainishwa hapo, na kila mmoja pia anapaswa kuibuka na vipaumbele vya wilaya yake. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda na mimi nitakuja na vipaumbele vya wilaya yangu, lakini tuko hapa kutekeleza ilani ya chama ambapo lengo lake ni moja tu, kuletea maendeleo wananchi. Kwa hiyo nataka tutumie uwezo wetu, muda wetu, talanta zetu, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo kwa wananchi wa mkoa wa Pwani na Kisarawe.